Nasikia. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Jehovah. Ulisema utatushukia na umeshuka kwa mmoja wetu leo Baba. Kumbe Baba unatusikia. Kumbe kufunga na kuomba inatenda. Kufunga na kuomba inafanya una yes. Ndio. Kweli. Na zingine ni furaha sana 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 kukaa huku mlimani, hmm? Kwa sababu tumekaa tumefunga na kuomba hadi leo. Cameraman aliona trouser yangu jana, tumeenda huko chini nikaanguka kwa nini, amenipea trouser yake ni fupi hadi nimebaki nivae tu, lakini ni sawa. Ile ingine iliraruka huku yote, lakini Mungu ni nani? Mungu bado ni muweza. Hiyo ndo furaha yangu mimi leo. Nashukuru Mungu kwa yote, kwa yote yenye ametufanyia. Tumekaa hapa leo, ndo siku yetu ya tatu kufunga, kuomba. Kuna maji, kuna chakula, ndio kitu nimefurahia sana. Kukaa mlimani ni kitu ya maana sana, inafanya unazidi kujua neno ya Mungu, neno ya Mungu, neno ya Mungu, na unafunguliwa kiroho. Hmm? Mimi ni kushua kesho, kesho kuna kitu kubwa inaenda kufanyika mahali hii, kitu moja kubwa sana yenye watu wengi hawataamini. Hmm? Mambo mengi inaenda kufunguliwa. Hmm? Watu wengi wanaenda kufunguliwa. Hey, mlimani nao pia umbu. Hmm. Nasema hata kao ai, ai. Hmm. Wale wako pale, wale wamezidi kusimama na sisi, wale wamesaidia tukisonga mbele, wale wanauza sacrifice ilibaki ngapi? Saa hii sacrifice jana ilikuwa imebaki kidogo, saa hii tumebaki na sacrifice ya 25. Najua by leo nikilala Mungu anaenda kugusa wengine, waongeze tumalize hii sacrifice mara moja. Hmm? Hili tuimalize kesho. Mimi najua kesho ni siku ya sherehe, wanasemanga siku ya faraja. Hmm? Wasemanga siku ya shangwe na nderemo. Hmm? Kwa sababu ndio siku yenye najua sisi wote tunaenda kufunguliwa, mambo itaenda kukua shamra shamra. Hmm? Hmm. Nilikuwa nimekaa hapa nikiomba, situende hivyo tuone hao wanadada pia. Leo nimekuwa Musa, sijali kiatu sina, nilitoa juu ziliharibika. Sasa inabaki nikae mguu tupu, kudungwa, umbu zinaniuma. Lakini yote Mungu anajua ni kwa nini. Hmm? Hii si chache. Hmm? Cha tuende hivyo tuone hawa dada zangu huku wanasema namna gani. Jana nilianguka, najua Mungu ndio amenipatia ushindi. Yote ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante kwa wema wako, nasema asante. But before we continue, guys, don't forget to share and subscribe for more blessing are coming our way, for more healing are coming our way, for more good health are coming our way. Share and subscribe to receive those blessings. Share and subscribe to get healing. Share and subscribe to be blessed in a miraculous way yenye hutawahi ona kwa maisha yako. Your enemies will live longer to see you succeed. Will live longer to see you prosper. Your enemies, your enemies, your enemies will not die until see you when everything ina happen vizuri. In Jesus name. Wale pia yani kila eh? Unasema aje?
Nasema hivi sana sijafikiria.
Hmm.
Kesho. Kesho ni ile siku.
Kesho. Sasa mimi nimesema usikia raja kufunga.
Kesho ni ile siku.
Kesho ndo that day.
Yes.
Kesho inaenda kuwa a miraculous day. Kesho yani hata sijui nitawaambia namna gani.
Chata niende hata mimi nikae hapa. Yeah. Kesho. Ndio mimi nasema hapa. Hata kama jana nilianguka nikaumia. Nina shida, kiatu pia iliharibika.
What?
Sasa itabaki si hivi tu vya jana mlikuwa. Naona hata nitoze ya kamera maana umbu nao zinaniuma, lakini huku milimani mambo ni kali.
Eh.
Mm.
Sasa tunakuja tu hapa tunasema tutulie.
Mm.
Sasa kesho ni ile siku kujifungua, tunaonyesha
Kesho ndio ile siku. Mm.
Sasa tunamaliza hii
tunafunguliwa.
Mm.
safari.
Kesho tunamaliza hii safari.
Lakini choni kufunga ni kazi ngumu.
Eh.
Ni ngumu lakini
Lakini mimi kesho nitafurahia nikiona tu sasa kesho watu wakifunguliwa.
Watu wenye watafunguliwa nitafurahia sana hiyo siku.
Eh.
Sasa hii kazi ya Mungu, hii kazi ya Mungu kufanya ni mzuri, ni raha.
Eh.
Sana sana
Eh.
Ni raha sana kufanya hii kazi ya Mungu.
sana. Mimi kwanza nangojea tu kuona Anthony amefunguliwa, sijui nani amefunguliwa.
Eh. Nitaruka juu.
Kesho.
Mm.
Eh. Eh.
Mm.
Mimi nitafurahia sana.
Kesho ni ile siku ya kufurahia.
Mm.
Nitafurahia.
Mm.
Hata watu watafurahia wakiona kesho wameachiliwa.
Mimi kwanza wale kila
Kwanza mama Maza aona bwanake amefunguliwa. Utaona vile atafurahia.
Amerudi tu hivi.
Wewe unasema.
Ai.
Atasema tu Mungu, hakuna Mungu kama wewe.
Na hao watoto akina Martha watafurahia
Mm.
Hadi hao watafurahia wakiona baba yao.
sana.
Mm.
Oh, kesho naye ni furaha ya ajabu. Kesho.
Kesho ni siku ya furaha kwa sababu tuliambiwa leo ndo siku yetu ya mwisho.
Sasa leo hakuna kulala.
Sisi tumefunga, tumeomba, tumeweka imani yetu, tumeachilia spiriti yetu kwa Mungu Baba, si ndio?
Yes. Hakuna Mungu kama yeye.
Sisi kitu tunangoja tu sasa ni uwepo wa
Wake.
Uwepo wake.
sisi. Tumeshajiachilia mbele yake, tumeshajisafisha mwili.
Yes.
Hiyo ndio kitu alikuwa anataka.
Hiyo ndio sasa. Eh.
Mm. Unaona? Mm.
Hey.
Mimi nakwambia hii kufunga, hii kufunga nayo imetusaidia.
Eh. Imetusaidia.
Imefanya mtu anajua, yaani unasikia roho yako imekuwa nyepesi, ama nyinyi hamjasikia hivyo?
Hakuna maji ya kukunywa,
Eh. Eh.
Mm.
hakuna kukula.
Lakini hausikii njaa na usikii kiu.
Hausikii njaa. Husikii njaa.
Eh, ukweli.
Mm. Kwa sababu yani alafu unakemea pepo tu hivi pap.
Inaenda. Sasa ndio sasa naona kama mimi ni nini pastor, sasa nimekuwa pastor.
Mm. Wewe ni nabii.
Eh.
Au hiyo nabii sasa, hiyo nabii.
Yeah.
Wewe sasa umeshakuwa prophet.
Sasa tunakemea tu roho shetani
Juu ya hii ya kufunga.
Mm.
anapotea.
Sasa sijui nini ilifunga besti.
Hey.
Mm? Faith, sijui nini hiyo kitu. Na kesho lazima tutaambiwa. Kwa sababu yeye pia ingefaa kuwe hapa na sisi.
Kesho tutaambiwa.
Ni kweli.
Eh, ingefaa kosekane.
Unaona? Alafu sasa tunatoka tu kuja tu mlimani ati ako na emergency nyumbani amekimbia.
Lakini hii emergency
Kai.
Hmm?
hapa ni kitu nilifunga ni watu wengi.
Hiyo ni kitu ilimfunga kwa sababu hii kuomba hii tumeomba hii. Mimi kuna kitu inaniambia kuna kitu tu imemfunga hata pale yako anashindwa venye. Sasa unajua sasa sisi hatujui hapa ni mlima gani. Sisi tuliletwa tukasafirishwa.
Hadi ajui hapo sasa tuko wapi, haizi tufuata.
Mm. Unaona? Hata tukijaribu hata huwezi explainia mtu uko mlima ya gani.
Lakini huwezi.
Unaona?
Juu huku ni kuzuri, watu kukuja na vitu mingi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Hatujui kwenye tuliletwa.
Tutaambiwa kesho.
Ambiwa kesho.
Sasa kesho ndo sitaambua huku ilikuwa wapi. Ndio tujue vile sasa venye tutarudi nyumba.
Tutarudi
Nyumbani.
Sisi tulidirectiwa tu na gari ra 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 mpaka hapo.
nyumbani.
Sikufika ni hivyo.
Mimi hata leo sitalala. Nitakuwa tu na furaha tu siku mzima.
Hii sasa ni ile siku unaonanga venye ulikuwa ukiwa mtoto unasikia kesho unaenda mahali.
Eh. Unakuwa na furaha.
Unalala, yani hata ulali.
Unalala ukiwa umevaa nguo,
Ulali.
Mm.
unalala ukiwa umevaa nguo zenye ulibaiwa.
Za Christmas. Hiyo unasikia kesho unaenda kuona shosho.
Unavaa nguo zinaenda kwa mwili.
Hizo. Mm.
Ama ukiwa na uniform mpya ukienda shule siku nyingine.
Mm. Unalala sasa hivyo.
Hiyo siku narauka mapema.
Mm.
Mapema hadi uamshwi.
Mm.
Wamushwi, tuko na nguo mpya.
Mimi nakwambia kesho.
Ni kama kesho sasa.
Sasa kesho ni kama sasa kesho naona kama ni nguo mpya niko nayo.
Ai, mimi hata leo sila hii hakuna kulala.
Eh.
Akiwai Mungu wangu ukiwasaidia watu nitafurahia.
Leo naye ni furaha tu, furaha tu na
Nitasikia vizuri.
Mm.
maombi Mungu.
Mungu wakumbuke.
Leo usiku hakuna kulala.
Leo hakuna kulala. Leo hata inyeshe, iwake, ifanyike nini? Hakuna kitu kitatusimamisha. Leo, leo hakuna.
Na yeye huyo nani ametumia watu wengi sana.
Mm.
Mara anatumia watu. Mara anatumia.
Wanajaribu, wanajaribu kutuma watu wazidi kutufunga ati tusisonge mbele.
Na tunasonga.
Sisi tunasonga kwa sababu ashajua hapa pale tumeletwa hapa.
Kesho.
Kuna vitu na hizo hao watu wamefungwa huku vile tuliambiwa. Hata wale wamefungwa huku mbali, kila mmoja wanarudi kwa familia zao, biashara zao zinaenda kuinuka kwa sababu wamechukua hizo vitu wanakuja wanafungia wapi? Hapa. Unaona? Lakini kwa leo zinafunguliwa. Vinye tumefungua
Zitafunguliwa
In the mighty
hizo vitu
vizuri.
name of Jesus,
ziko hapa.
Eh,
zitafunguliwa.
Mimi nakwambia hakuna kitu itatuziba kesho.
zitafunguliwa.
Kesho.
Ai. Kwa sababu leo ndo ya mwisho.
Kesho naye hakuna. Kesho.
Kesho ni furaha tele.
Kesho hata hao mashetani watapotelea mbali.
Ai, Vishka kesho ana kesho kwanza tunamfunga na minyororo yote ya mbinguni.
Kabisa, tutamfunga.
Tunamrudisha kuzimu. Hakuna kitu atafanya hapa.
Tutamrudisha. Hakuna kesho naye hakuna.
Unasema natoa nini?
Wewe usijali na kuiona. Mimi nakwambia Hata chakula ama nini, hiyo yote Mungu atafungua njia. Mimi
Kesho ndio sasa tutakula sasa.
Unamuaje na huyu?
Mungu zinanipenda. Sasa kuna viumbe zingine Mungu aliumba lakini tunasema tu kweli. Mimi nakwambia, mimi nangojea tu kesho ifike. Kesho ifike. Unaona kama jana tulikuwa sisi. Shetani ikatokea mahali hapo. Najaribu kutupima akili tuchekacheka. Lakini unaona tulikemea hadi mara ya mwisho. Ikaona hapo.
Na sasa kama kitu kingine, nimeona Mungu ako na uwezo. Tulikuwa tumelala hapa na hiyo shetani ilikuwa pale juu. Na
Haikufika.
Haikutufikia.
Mungu anakupenda.
Mungu anatupenda ile wacha.
Kumbe sisi tunalala na kanatuchungulia hapo.
Lakini Mungu anakasirika juu ya shetani kutuacha.
Inajaribu, acha nikwambie hiyo haiko inawaona.
Walai.
Haiko inawaona kwa sababu ile ulinzi Mungu ameweka hapa. Vinyi mlikuwa hapo. Hizi pia mimi alinipeleka sijui wapi huko ndani. Akaniweka hapo. Hiyo ulinzi ndio pia nyinyi ilikuwa juu yenu. So inajaribu kuangalia aioni kama mko hapo. Unaona?
Ui.
Mpaka sasa hadi tukaomba tukaiona. Unaona? Kwa sababu Mungu ametupatia uwezo fulani saa hii. Ile hata kama nini ama nini ukiangalia.
Wala huyo ni yeye. Sijali.
Usijali.
We.
Kesho ndo ile siku. Kesho ni siku ya furaha na uwepo wa Mungu kuwa na sisi. Unaona? Yaani hakuna kitu kingine itatuziba.
Ah, kesho naye
Mimi nakuambia.
Kesho ni ile siku.
Kesho hiyo uwepo itakuwa ya hali ya juu.
Kesho.
Kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Kwanza kama saa hii kwanza mimi kitu na tatu. Sababu leo venye tumeshinda. Trouser ya huyu director wangu nao ni fupi. Nafaa tu Mungu zinaniuma. Ile ya jana sasa kumbuka nilienda huko kuangalia nini. Kararuliwa nika sasa siwezi ivaa. Chukua hii yake. Na hii nasema ile uwepo ya Mungu. Wacha tu. Natoka ngozi. Sasa kitu ya kwanza kama saa hii venye masaa kabla iende tusimame tupatie Mungu shukrani. Si ndio? Kwa sababu yeye ndiye ametuwezesha mpaka hii masaa.
Mpaka siku ya leo.
Kama si yeye tungekuwa hapa.
Hadi kusema ni ngumu.
Kwanza acha niweke hii hapa. Nyinyi mlikuja hadi na kitambaa ya white ya kukalia. Wacha tu. Kwanza tuseme tu nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Ah, nasi asante na wako zako ndizo na milele.
Amina.
Amina.
Twende tena, inasema nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Nasema asante awe wako, maana fadhili zako milele na milele.
Amina.
Amina.
Mungu tunasema ni asante kwa sababu wewe ndio umetufikisha mpaka hii masaa.
Asante Mungu kwa kutufikisha leo. Tunasema gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu Baba. Wewe ndio umetuwezesha kwa kila jambo.
Tunasema gũkũhingĩra Mwathani, gũkinyanĩra Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani.
Sisi tunakupa sifa na shukurani kuanzia mwanzo mpaka hii wakati.
Tunasema nĩ Jehova, nĩhũtũkirĩte Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani.
Mungu, leo ndo siku ulisema ndo siku ya mwisho sisi kukaa hapa mlimani.
Mwathani, Mwathani tũkorwo hamwe nawe Mwathani.
Kesho tunajua ni siku ya furaha.
Mwathani, tũmenya tũmenya nĩtũmenya Mwathani, tũna gũkinyanĩra Mwathani, tũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra Mwathani.
Kesho ni siku ya huduma wako kuonekana. Kesho ni siku ya kufungua kila mmoja mwenye amefungwa. Mungu, najua kila mmoja mwenye amefungwa, kila mmoja mwenye amefungwa kwa kila kona, najua utaweza kuwafungua, najua utaweza kuwafungua, najua utawafungua Mungu Baba.
Hey! Hey! Ninaye Kiuta! Ninaye Kiuta! Hey! Hey!
Hakuna mwingine kama wewe Mungu.
Ninaye Kiuta!
Wewe ndio unaweza yote, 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 wewe ndio unaweza yote Mungu Baba.
Kiuta! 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 Ninaye! Ninaye! Ninaye!
Nakupa sifa na shukrani, nasema ni asante Mungu Baba wetu.
Kiuta! Kiuta! Ninaye!
Shuka mahali hii, najua umeshuka mahali hii.
Ninaye! Ninaye! Kiuta!
Shuka, nena na sisi Mungu Baba, nena nasi Mungu Baba, nena nasi Mungu Baba, nena nasi Mungu Baba, nena nasi Mungu Baba.
Kiuta! Hey! Hii! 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 Hii!
Tunasema ni asante.
Tuambie Mungu Baba.
Hey!
Nena nasi, nena nasi leo, tuambie jambo leo Baba,
Hey! Hey! Ninaye!
Sema tusikie.
sema tusikie,
Hey!
Sema.
tuambie Mungu Baba.
Shan! Shan!
Yes,
Msijali.
ndio,
Mimi nimeingia ndani yake.
yes,
Tabitha,
Yes.
ndio,
niko pamoja nanyi.
ndio,
Hii safari niko pamoja nanyi.
ndio, ndio, hatutajali.
Nanyi, msijali.
Mkuwe na imani.
Ndio.
Kesho ni ile siku tutafungulia wenye wamefungwa.
Ndio. Ndio.
Msijali.
Hatutajali.
Mimi nimeingia ndani yake.
Ndio.
Nimtumie.
Ndio.
Sasa kesho mjitahidi.
Ndio. Ndio.
Na ile siku tunafungulia watu.
Ndio.
Sean, sawa?
Ndio. Nasikia.
Pamoja nanyi.
Amen.
Hey.
Amen. Amen Mungu Baba.
Asante Mungu.
Amen.
Asante Mungu.
Asante Mungu Baba.
Nina kiunja.
Asante Mungu. Nasema ni asante Mungu Baba.
Kiunja.
Haleluya Mungu Baba.
Kiunja.
Wewe ndio mwezi.
Wenye wamefungwa watafunguliwa.
Amen.
Thank you, Jesus.
Ile sacrifice.
Ndio.
Wenye hawajamaliza wamalize.
Ndio.
Juu kesho ni ile siku ya kufunguliwa.
Ndio.
Wenye wamegonjeka watafunguliwa.
Ndio. Ndio.
Sean, unanisikia?
Ndio. Nasikia kabisa.
Wenye mabwana zao wamepotea watarudi.
Ndio. Amen.
Amen.
Wenye kazi zao zimefungwa
Thank you, Jesus.
Amen.
zitafunguliwa.
Amen.
Sean, unanisikia?
Amen.
Nasikia kabisa.
Sean, unanisikia?
Ndio. Nasikia.
Kesho ni ile siku.
Kweli.
Msijali.
Amen.
Malaika wangu watakuwa pamoja nanyi.
Amen.
Watawazungukia.
Ndio.
Msijali Sean.
Hatutajali.
Niko pamoja nanyi.
Amen.
Sean, sawa?
Ndio. Nasikia. Amen. Oh, hallelujah.
Oh, thank you, Jesus.
Hallelujah.
Asante sana.
Thank you Lord for your word. Thank you Jehovah. Ulisema utatushukia na umeshuka kwa mmoja wetu leo Baba. Kumbe Baba unatusikia. Kumbe kufunga na kuomba inatenda.
Mungu anasikia maombi yetu. Oh, Mungu asante.
Kufunga na kuomba inafanya una yes.
Sean! Sean!
Ndio.
Nimesikia kilio hao watu wamefungwa.
Ndio.
Nataka kesho ni wafunguliwe.
Ndio.
Niko pamoja nanyi.
Ndio.
Sean, nimeenda.
Ndio. Ndio.
Niko pamoja nanyi, sawa?
Amen.
Malaika wangu wako pamoja nanyi.
Amen.
Sawa Sean?
Nasikia. Amen. Hallelujah. Hallelujah Jehovah. Thank you. Kumbe Mungu ako nasi.
Mungu ako na sisi.
Mungu ako nasi. Oh, hallelujah. Na yeye, yani Mungu Bwana ameshuka na yeye ndiye anakuanga na. Yaani Mungu anatumia tu kila mtu. Yaani anashuka kwake na yeye ndio tunasemanga aombe.
Umesikia venye Mungu amemtuma vile ametuambia?
Wale wanasema watusaidie tumalize hiyo sacrifice. Hmm? Yaani hiyo sacrifice kesho ndio hiyo siku.
Juu kesho ni siku ya mwisho.
Kesho ndio siku ya mwisho. Hmm? Tomorrow is the last day.
Hadi leo Mungu amemtumia.
Amemtumia kwake.
Oh, thank you Jesus.
Sean.
Eh?
Mungu anakutumia.
Ananitumia.
Eh. Mungu ameshuka kwako ama sisi ndio tunaona vibaya yani?
Ati ameshuka?
Eh.
Usikie vitu zenye umetuambia.
Ah ah.
Mungu ako na wewe.
Umefanya ile nilikuwa naonanga ile ya kiroho.
Utaona ukifanya hivi hivi.
Mm.
Unaona?
Ah, siwezi piga.
Sasa wanacheka na ni ona huyu.
Ati nilikuwa nafanya nini?
Si tumeomba hapa ukazunguka eh.
Hivi hivi. Nikasema Mungu, Mungu naye ni nani? Mungu leo amefanya muujiza. Ai.
Ati nilikuwa nafanya hivi?
Mm.
Hivi.
Hebu muoneshe.
Hivi. Hivi.
Mm. Sisi umezunguka hapa, sisi tunaomba tu tukikuangalia.
Karibu niangukie hivi.
Mm. Na ukatoa umesema jambo hapa.
Nimesema nini?
Mungu amekutumia, tusikuwe na uoga.
Tusikae na uoga, tusikae na uoga. Wenye walifunguliwa kesho watafunguliwa.
Tusikuwe na liwa. Ati okay.
Sasa nasema nini Sean, na mimi sikumbuki.
Mungu anakutumia.
Ai, Mungu anakutumia.
Mimi ananitumia?
Mungu ameanza kukutumia, mimi nakwambia ukweli.
Vizuri sana.
Mungu ameanza kukutumia. Kama anashuka ndani yako. Kama anashuka ndani yako, basi hii ukupigwa. Saa hii.
Umeshukiwa na Mungu ukafanya ukaruka.
Mm. Hebu ruka tena aone. Hivi hivi.
Hivi.
Wacha kucheka. Ona huyu.
Ati nilikuwa nafanya aje? Ati hivi.
Hivyo venye nimeruka hivi.
Si uko tu hapo ni si vile tu na nini? Uko tu.
Eh.
Kidogo kidogo tukasikia Sean.
Akasema he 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 he.
Si hizo sijui nini, oh rika taka hizo.
Hivi hivi.
Mm.
Atika
Nikashangaa. Mungu amekutumia.
Si akasema kiunta kiunta.
ati
Aya. Wacha kucheka, ona huyu anacheka na sisi tuko serious.
ah. Unajua sasa ni vitu zingine unanifurahishanga sana.
Sasa tunakufurahisha aje na sisi tunakwambia ukweli.
Nakwambia Mungu amekutumia leo.
Leo Mungu amekutumia.
Amenitumia aje?
Si umetupatia umetuhudumia hapa.
Nimetoka hapa.
Umetuhudumia hapa. Ona huyu.
Wagonjwa wote
Kesho kila mtu anafunguliwa. Wale mabwana wamekimbia.
funguliwa. Wenye mabwana
Mimi hata Bwana.
Ona huyu.
Kesho bwana ya mama Martha kesho anafunguliwa.
Kwa hivyo Mungu atajua afunguliwe. Amen, atafunguliwa.
Anton kesho
In Jesus name watafunguliwa.
Ako hapa.
ako hapa.
Wafunguliwe in the mighty name of Jesus.
Mimi kwanza acha washike tu.
Haki tutakuwa na furaha gani kesho?
So mimi nasikia furaha.
Wewe unasikia furaha na Mungu amekutumia. Yaani wewe huoni hiyo.
Ah, hiyo kunitumia achana nayo. Hiyo sijasikia.
Ongeza tena furaha ingine.
Hiyo sijasikia.
Hiyo ongeza furaha ingine.
Hiyo mimi sikumbuki.
Bana atakuonesha na lazima direct lazima nimwambie. Furahia Mungu amekutumia bana.
Amen. Amenitumia. Mimi sijui.
Ati wewe hujui.
Kwenda furahia.
Hata nifurahie juu wewe juu hamwezi nidanganya.
Ah. Bana furahia Mungu ameshuka ndani yako.
Hata nifurahie basi.
Hiyo furaha ya kesho ongeza ingine.
Ijae.
Hivi.
Ya Mungu kushuka ndani yako.
Ati unasema nini son? Ati wenye wamefunguliwa.
Umesema kesho wenye wamefungwa wanafunguliwa. Na sisi tusikuwe na uoga.
Uoga.
Malaika wametuzunguka hapa.
Amen. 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 Alafu endelea.
Na ukasema ingine ati kesho itakuwa siku ya furaha. Ukasema kesho wale wamefungwa, wale wa magonjwa yote yanaenda kupona. Wale mabwana wameenda, mabwana wanaenda kurudi. Wale makazi imefungwa wanaenda kurudishwa kazi.
Ifunguliwe in the mighty name of Jesus.
Itafunguliwa.
Wale walikuwa wanataka bibi zao, bibi zao pia,
Mimi nimesema hivyo mdomo yangu.
Umesema hivi na mdomo.
wale wanatafuta mabibi, mabibi pia. Ai! Wacha tu.
Ai, kwani nimesema vitu zinakaa
Ati
Nakwambia Mungu
aje?
umesema vitu
amekutumia.
Hey!
zinakaa aje? Ati yei.
Hiyo zote ni mimi nimesema.
Bana kwambia ni wewe umetamka hapa.
Ambia Mungu asante.
Wewe ambia Mungu ameweza kukutumia bana.
Mungu ananitumia.
Si wewe Mungu ndiye ameshuka ndani yako.
Hey, thank you Lord.
Vizuri sana.
Yaani hiyo Mungu anajaribu kutuonesha.
Hadi ukaruka.
Hadi ona. Wewe ameweza kwani nilikuwa naruka hivyo vizuri watu wanafurahia.
Hadi nikafurahia nikasema Mungu amemshuka ndani yake leo.
Ati
Nikatamani pia mimi niruke kama wewe hivyo Mungu amekushukishia.
Wewe unacheza bana.
Hey.
Mimi nakwambia Mungu ameshuka ndani yako. Na kitu tumeona.
Na akataka. Sasa unasema ukweli.
Si nakwambia ukweli.
Mimi nimezunguka nikasema hizo maneno yote ati wenye wafungwa watafunguliwa, wenye wasijua wazao wameenda watarudi, wenye ni wagonjwa watapona, wenye waona wakazi watarudishiwa kazi zao.
Watapona, watapata kazi, wenye walivutwa kazi kesho watarudi kazi.
Hizo nani mimi nasema mdomo yangu? Ongea tu kweli. Kweli.
Chukua serious aje na mimi nakwambia Mungu asante. Kama umeshuka ndani ya huyu.
Mimi
Kama Mungu
Hadi mimi
all the
umeshuka ndani ya huyu.
nimefurahia.
people, all the people. Mimi.
Ameshuka ndani yako na akanena na sisi.
Hey!
Nakwambia hadi mimi nimefurahia.
Ati Mungu amenitumia leo.
Si ndio?
Mimi. Hey, ai kweli serious. Yaani Mungu mimi anitumie.
Ah, bana Mungu.
Mimi.
Mungu mwambie.
Ah, Mungu ni mwaminifu.
Ai.
Mungu ni mwaminifu.
Amenitumia mimi.
Yaani juu ya kufunga na kuomba hii yote imefanyika.
Ai.
Leo nimeamini hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Ai.
Kweli.
Hakuna.
Hakuna.
Unataka kusema sasa ni Mungu mimi nimetumiwa na Mungu leo bana.
Bana mimi nakwambia Mungu amekutumia.
Ai.
Ah, ah, ah.
Mimi.
Wewe.
Nyinyi mko hapa nyinyi wote. Mimi tu amenitumia.
Si ni wewe ametumia.
Wewe, huyu, director na mimi. Sasa mimi amenitumia mimi.
Ameshuka kwako na akanena.
Ai, kweli serious. Kabisa kweli serious.
Si mimi Tabitha kusimwambie.
Sinamwambia ameruka hapa hivi. Asikii.
Kwani huyu atafanya hizo vitu ama wacha kucheka.
Lakini kama Mungu amenitumia, nitamtumikia.
Wewe yani hata seti wewe ushaanza kumtumikia. Wewe umeshakuwa chombo.
Unataka kusema amechukua mwili yangu aka.
Ameingia wewe ushakuwa chombo.
Tulimaliza tukiomba tukiimba, kwani kumeenda aje?
Mimi nakwambia wewe ushakuwa chombo. Mimi hata sasa sijui hata nini kingine tunasema. Hakuna, wewe ushakuwa chombo. Wewe ushakuwa chombo.
Sasa kwa chombo Yesu.